Ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi, yani kila mmoja wetu ana rai ama ana kile ambacho anafaa kukitunza, na kila mmoja wetu atakuwa ni mwenye kuulizwa kutokana na kile ambacho alikuwa anakichunga, jinsi alivyoweza kuwajibika. Biidhnillahi taala, bila kupoteza wakati, tuchukue fursa ya kupokea mawaidha kutoka kwa Sheikh Abdul Malik Moshi ili aweze kutuelimisha kuhusiana na jinsi ya kumlea mtoto.
Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam alatamani almutalazimani alakmalani ala sayyidil wujudi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rahmatullahi lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Watukufu watazamaji, leo tuzungumzie katika tarbiyatul auladi, malezi ya watoto. Watoto ni neematullah na ni baraka wa farha. Watoto ni neema ya Allah kuwapatieni nyinyi au kumpatia mja wake. Watoto ni baraka kutoka kwa Allah na watoto ni furaha pia. Lakini yule mtoto anafaa alelewe ala tarbiyati lislami, alelewe katika malezi mazuri ya kumjua Allah azza wa jalla na mjue Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio yule mtoto baada yake itakuwa ni furaha kwa mzazi. Lakini wazazi wengi leo hii wana complain kutokamana na watoto wake. Tumepata kesi nyingi, mara mtoto amemtukana mama yake, mtoto amempiga baba yake, mtoto amezungumza maneno ya kashfa, maneno mabaya mbele ya mama yake. Mwingine nasikia mpaka mtoto anampiga mama yake, mtoto wa kike. Mtoto anasababisha baba anafungwa jela, mtoto anasababisha baba anakuwa ni mgonjwa, anaenda hospitali, au mama. Alhasi inakuwa ni fitna na kubwa, inakuwa ni mateso badala ya furaha, badala ya baraka na ile rahma ya watoto. Kwa hiyo kinachotakikana ni malezi ya wale watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, muru auladakum, waamrisheni watoto wenu bisalati, wasimamishe swala. Wahum abnau, wana wenyewe wakiwa ni watoto saba sinina, umri wa miaka 7. Umwamrishe kusimamisha swala ya Allah, asimame aswali, amwombe Mola wake. Pole pole unamfundisha. Je, wazazi hayo mnayafanya? Au mnalea watoto kama maziwa lala? Au mnalea watoto kama mayai? Ndio yale malezi mabaya, result pia inakuwa ni mbaya. Unamlea mtoto vibaya, akishakuwa mkubwa anakuwa tena anafanya mambo vituko vituko, mambo mabaya. Ndio ile mshairi anasema, innal ghusuna idha qawamtahu itadalat la yalinu min ba'diha alkhashab. Anasema lile tawi branch ikiwa ni mbichi unaweza ukaikunja ukaifanya vile unavyotaka, lakini ikishakuwa imekauka, imekuwa ni kavu, hauwezi tena kuikunja. Ndio yule mtoto akishakuwa ni mkubwa tena hauwezi tena kumwadabisha. Kwa hiyo waamrisheni watoto mafundisho ya Mtume, wasimamishe swala wakiwa na umri wa miaka 7. Wadribuhum alaiha wa hum abnau 10 sinina wafariku bainahum fil madaji, na muwapige watoto wameacha swala akiwa na umri wa miaka 10, age yake 10 ameacha swala, mpige. Wazazi, haya mnayafanya? Mnaamrisha watoto wenu waswali? Mnawapiga watoto wenu kwa kuacha swala akiwa na umri wa miaka 10? Je, mnafuata mafundisho ya Bwana Mtume? Tena adibi aula, anasema laibi ibnaka saba, cheza na mtoto kuanzia miaka 1 mpaka 7. Waadibuhu saba, na ushika mpatie adabu kuanzia miaka 7 mpaka miaka 14. Wasahibuhu saba, uwe naye karibu, ile urafiki kuanzia miaka 14 mpaka 21. Haya yote mnayafanya katika tarbiyatul auladi?
Malezi ya watoto, na pia mwachinjie aqiyqah. Kama ni mtoto wa kiume amezaliwa, anamchinjia mbuzi wawili kama una uwezo, kama una uwezo mbuzi mmoja. Unatoa sadaqa, na sadaqa tuftahu abwabu alkhairi, inafungua milango ya khairi, wa tughlaqu abwabu sharri, na inafunga milango ya shari. Kama ni mtoto wa kike mbuzi mmoja ama kondoo mmoja, lakini mtoto wa kiume kondoo wawili au mbuzi wawili kama una uwezo, kama huna uwezo mbuzi mmoja. Hii aqiyqah hakadha ndio mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kulea watoto. Na mpatie jina mzuri, hasinu asmaakum lianna yawma alqiyama tud'auna biasmaikum. Mtume anasema tengenezeni majina yenu yao mazuri, kwa sababu siku ya kiyama mtaitwa kwa majina yenu mazuri. Khailul asma'i ma humida wa ma ubida, majina mazuri ni yale abdu fulani na yale majina yenye kuhimidiwa. Usimpatie mtoto jina mbaya na athari yake inakuwa ni mbaya. Umemzaa mtoto unampatia shida au kiangazi, na kweli atakuwa na athari yake itakuwa ni mbaya. Kwa katika haki ya mtoto kwa baba yake, umpatie jina zuri na umfundishe Qur'ani mtoto, umfundishe hadithi, amjue mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hayo ndio katika malezi mazuri ya watoto. Lakini haya yote kama hamyafanyi, unamlea mtoto na katuni, unamlea mtoto na TV, unamlea mtoto unampatia simu, ile simu mtoto mwenyewe bado ni wanafunzi ndo anaitumia vibaya. Watoto wanachati mpaka usiku saa 9 usiku wanachati, wanaingia kwenye internet wanajifundisha vitu tabia mbaya mbaya mle. Kisha baada yake wewe mzazi mwenyewe unakuja unasema mtoto wangu ananitusi mimi baba yake, mtoto ananipiga mimi mama yake, au hivi na hivi au vile. Kumbe wewe mwenyewe umemlea mtoto katika malezi mabaya. Allah anasema azza wa jalla, waamur ahlaka bis-salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzukuka wal aqibatu litaqwa. Waamrishe watu wako, familia yako wasimamishe swala, wastabir alaiha, mwenyewe uonekane role model kwa watoto wako, role model kwa familia yako, wewe mwenyewe uswali. Wastabir alaiha la nas'aluka rizqa, hatutakuomba riziki, nahnu narzukuka, sisi ndo tunayekuruzuku, wal aqibatu litaqwa, na mwisho mwema katika dunia na akhira, mambo mazuri dunia na akhira. Anapata mtu ambaye ana sifa ya ucha Mungu, takwa. Kwa hiyo usiseme watoto wangu swalini, wewe mwenyewe uswali kwanza, wewe mwenyewe swali, onekane role model kwa wale watoto. Ndio mshairi akasema bil milhi nuslu ma nakhsha taghayuruhu fa kaifa bil milhi idha halat bihi alghiyaru. Anasema chumvi, tunatumia chumvi kuleta maslaha, ma nakhsha taghayuruhu, kile tunachokiogopea kuharibika kwake. Ile nyama tunaiogopea isiharibike, tunaipaka chumvi. Fa kaifa, itakuwaje bil milhi, ile chumvi, idha halat bihi ghiyaru, chumvi yenyewe itakapokuwa imeharibika. Yani baba ndo anafaa kumwadabisha yule mtoto, baba ndo anafaa kumlea vizuri yule mtoto, au mama. Na itakuwaje kama baba mwenyewe ndo ameharibika? Baba mwenyewe labda ndo anaingia katika mambo ya mukhaddarati, katika mambo ya ulevi. Baba anachukua sigareti anavuta, baba anakula mukhaddarati, vile vitu vibaya, shajaratul qati, baba anakunywa pombe. Utamkataza vipi mtoto kama baba mwenyewe anafanya hayo? Baba mwenyewe ameharibika. Baada ya kumtumia baba kumfanya ile maslaha ya mtoto, baba mwenyewe ndo ameharibika, itakuwaje? Ndo anasema hivyo, tunatumia chumvi kupaka kile kitu ambacho tunakiogopea kisije kikaharibika. Itakuwaje kama chumvi yenyewe ndo imeharibika? Ni mfano. Itakuwaje kama baba mwenyewe ndo ameharibika, kama mama mwenyewe ndo ameharibika, haswali, mama mwenyewe havai hijabu? Utalaumu vipi wale wasichana hao wanavaa vituko vituko, wanavaa miniskirt? Mama mwenyewe ndo hivyo wanafanya. Ndio yule anasema kuna ustadhi mmoja anafundisha madarasa, amekuja mtoto wa madarasa amenyoa ile kazi. Mtume amekataza kunyoa kazi.
Mtoto ananyoa huku na huku, upande mwingine anaacha katikati. Vijana wanasema kibaloteli. Basi yule mwalimu akamwambia ustadhi, wewe nenda ukanyoe hii, ni haram, Mtume amekataza sallallahu alayhi wasallama. Mtoto alivyoenda kesho akaja bila kunyoa, yuko vile vile. Mwalimu akasema nenda ukanyoe tena. Kesho yake mtoto anakuja vile vile hajanyoa. Basi mpaka siku tatu. Mwalimu akasema nitaenda kumshtaki kwa baba yake kesho. Mwalimu akafunga safari, anajua kwao, anaenda kwa baba yake kumshtakia, mbona mtoto ana kiburi, mimi namwambia nyoe hivyo alivyonyoa ni haramu, amenyoa huku akanyoa upande mwingine akaacha katikati, ni haramu. Yule mwalimu alivyoenda katika nyumba yao akamwona baba yao yuko nje amekaa. Alivyomwona baba kumbe amenyoa vile vile alivyonyoa yule mtoto. Kwa yule mtoto amenyoa vile, amefuata, ameimiteti kwa baba yake, amefuata baba yake. Tena mwalimu anasema akapata ya baba vile alivyonyoa ni kubwa kuliko ya mtoto. Kwa hiyo ya baba amenyoa kubwa kuliko ya mtoto, mtoto amenyoa amefuata baba yake. Hasa utalaumu vipi? Baba mwenyewe ameharibika. Ndio ile mshairi anasema idha kana rabbul baiti bidufi dhariba fala talumanna subyana ala raqsi. Idha kana rabbul baiti, atakapokuwa yule baba mwenye nyumba, yule mlezi wa nyumba, bidufi dhariba, mwenyewe ndo anapiga ile dufu, anapiga ile ngoma. Fala talumanna subyana ala raqsi, usije ukawalaumu watoto kwa kudansi. Ukiona watoto wanafanya vituko, wamedansi, wanadansi, angalia baba mwenyewe ndo mpiga ngoma. Kwa nini unalaumu watoto? Yani baba mwenyewe ndo haswali, baba mwenyewe ndo anakunywa pombe. Kwa nini unalaumu watoto? Kwa nini wanakunywa pombe? Kwa nini ulaumu watoto wanafanya vituko vituko? Baba mwenyewe au mama mwenyewe ndo mwanzo wanafanya vituko. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, katika malezi ya Kiislamu yafaa pia wewe mzazi, wewe baba unaonisikiliza, wewe mama unaonisikiliza, uwe role model kwa watoto wako, qudwatul hasana, kigizo chema. Usije ukafanya vituko mbele ya watoto wako, usivute sigara mbele ya watoto wako. Unatarajia nini wewe kwa mtoto? Au unakula mukhaddarati, unakula madawa ya kulevya mbele ya mtoto, unataraji nini? Leo wanasema watoto hawana hishma, watoto hawana adabu, watoto wamekosa yani ile qiyam, wamekosa hishma kwa watoto. Watoto hawafanyii wema wazazi wawili. Na miongoni mwa watu waliochangia pia wazazi wamechangia hivyo hivyo. Na kingine kinachopelekea ni vile watoto wanavyolelewa na TV. Unamlea mtoto na simu, unamlea mtoto na internet, matokeo yake inaenda inamharibu yule mtoto. Wewe ndo mzazi, yafaa uwe ni dalili mzuri, ndio hiyo, usio dalili mbaya. Ndio ile akasema mshairi anasema idha kana, asema waman yakun ghurabu daliluhu sayamuru bihi ala juthatin kilab, atakayekuwa mzazi yani kunguru ndo dalili, yani kunguru namfanya anakuwa ndo dalili wako, anakupeleka sehemu fulani kunguru atakupitisha katika juthatil kilabi, katika mizoga ya wale umbwa, bimaana atakupeleka pahala pabaya. Wewe mzazi ni kama dalili, mpeleke mtoto pahala pema pazuri. Kwanza wewe uonekane role model kwa watoto wako.
Kwa kauli ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wazazi wanapaswa kumfunza ama kuwafunza watoto wao kuswali wanapofikia umri wa miaka 7, na wakifikia umri wa miaka 10 basi watoto wale wanafaa kuwa wenye kuadhibiwa iwapo watakosa swala zao. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kuwa ni jukumu la mzazi pia kumwelimisha mtoto wake na pia kucheza naye akiwa mchanga, na wakati atakapofikia umri wa miaka 10 awe ni mwenye kuadhibiwa anapofanya makosa. Vile vile tunafaa kuwafanyia watoto wetu aqiyqah, na pia tunafaa kuwapa majina mazuri na kuelimisha kama inavyopaswa ili waweze kunufaika hapa katika dunia na kesho akhira.
Biidhnillahi taala, bila kuongeza na kupoteza maana ya kile ambacho shekhe ametuelimisha nacho leo hii, ningependa tuchukue fursa ya kuingia katika kitengo cha madrasa.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Jaafar Saleh, natoka Isiolo, Madrasatul Alfalah. Taenda kuwasomea Suratul Fatahna. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار وعلى الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Natamani sana tungepata fursa ya kuendelea katika kipindi chetu cha Ukumbi wa Kiislamu na kutekeleza vitendo vyenye hadhi kama vile kukumbushana mema na kukatazana maovu kama ilivyo ada baina ya Waislamu, lakini alhamdulillah ala kulli hal, hata kama muda umetuishia, biidhnillahi taala tutapata fursa ya kuendelea Ijumaa ijayo. Leo hii ningependa kukuaga, lakini kumbuka kuwa unaweza kuwasiliana nasi katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni @UkumbiWaKiislamuChannel1, na inshallah tutafurahi sana kusikia kutoka kwako. Maa salam, fi amanillahi alkarim.